Nasoma katika kitabu kia Isaya sura 59 mstari wa kwanza. Isaya 59 1 mpaka 2 inatuambia kusema, tazama mkono wa Bwana haukupunguka hata usiweze kuokoa, wala sikio lake si zito hata lisiweze kusikia. Lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu, na dhambi zenu zimeficha uso wake kwenu, hata hataki kusikia. Zambi zenu, maovu yenu inawatenga ninyi na Mungu. Sasa wewe mwakutamania vitu vya mtu muovu, wewe mwakutamania vitu vya msharati, vya mzinzi, wewe unaitamania vitu vya mwizi, vitu vya kahaba, vitu mtu anayefanya kule zambi. Unatamania anaishi mzuri, anakula mzuri, anaishi hivi, kuna mambo yake ya mzuri, unajua jinsi anaipata. Kwa ajili ya zambi inatusogeza mbali na Mungu, ili Mungu asipate kutukaribia. Mungu anapokutazama kipindi unaomba, akutazami wewe, anatazama ni zambi iliyokuwa ndani yako. Wewe unazania unaomba kwa haki yako, kumbe unaomba na zambi iko na kutenga wewe na Bwana. Muda huu ndugu yangu ni muda wa kujitakasa. Muda huyu ni muda wa kujisukua, ukuwe karibu na Mungu. Mungu akusogelee. Unasema mimi niko naomba sana, nafunga bifungo, napanda kumilima, najifungilia mchumba, naomba sana, ila Mungu anijibu. Ujiangalie, eske uko sawasawa na Mungu, kuna mapenzi ya Mungu? Kwa sababu Mungu anaposogea kweli anasikia sauti, kweli anasikia kilio. Anapotazama kile kilio kinatoka wapi, anaangalia labda ni zambi ya usutwa, labda ni zambi ya uongo, labda ni zambi ya kusadikia mambo usiyoyaona. Unasadikia mambo usiyoyasikia, maanake kwa sababu unaambiwa na we unasikia, au jui ya kusema ile mambo ilianza je, ile mambo inaishia wapi, lakini unasadikia. Shetani naye eko mkampani yake. Shetani ataamsha watu, na wewe unaposadikia ile maneno usiyosikia, usiyoyaona, usiyoshuhudia, ndugu yangu, unafanya kampeni kwa sababu ya shetani. Mungu anapoangalia ndani yako muko zambi ya uzinzi, ndani yako muko zambi ya usutwa, ya washarati, ya uchonganishi, muko zambi yote isiyostahili. Ndugu yangu, hawezi kukusogelea. Utapata na vidonda vya tumbo kwa ajili ya kufunga. Utaomba Mungu na kichwa kitakuuma. Utamlaumu Mungu parapora kujilaumu mwenyewe. Mbele ya kuomba, mbele ya kuenda mbele ya Mungu, ujiangalie, niko sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Pakusema Mungu ajibie mtu is not easy. Haina teketeke ndugu yangu. Mungu anaangalia waliokuwa wake. Anakuvusha katika janga yote unayopitia. Unaweza kujiuliza nilipita je? Kwa sababu Mungu anaangalia mtu wangu anakosa lolote, mtu wangu eko sawa sawa. Hata watu wanakuchonganisha, hata watu wanasema maneno, lakini Mungu anaangalia wewe, yeye aliyekuita, yeye aliyekuokoa katika jehanamu. Anaangalia na sema mtu wangu eko sawa sawa. Deliverance yako inaenda kwa mbio. Ndugu yangu, zambi ni mbaya. Zambi inatutenga na Mungu. Anatuambia kusema kwa ajili ya zambi zenu Lakini na ile lakini nakalaka mba, lakini maovu yenu yamewatenga ninyi na Mungu wenu na zambi zenu. Ndugu yangu, tunapoenda mbele ya Mungu tusikuwe wepesi wa kumlaumu Mungu, tuwe wepesi wa kujilaumu kwanza. Eske niko sawa sawa na mapenzi ya Mungu? Kwa nini nilifanyizia hiki? Kwa nini nilifanyizia hiki? Mungu unirehemu, Mungu unisamee. Hayaondoka kwenye kiti cha rehema. Mungu eko kwenye kiti cha rehema. Mungu atusaidie na Mungu atupatie fahamu ya kujitambua na kujikontrol. Tutaomba sana, lakini anaangalia kichwa kyako kuna mameshi, kuna bimawigi, anaangalia kwa midomo yako kuna maruje, damu ile ya watu iko kwa midomo yako. Sanga peta kusogelea, anasema mtu wangu nilimuumba kwa asili yake. Leo ule mkunililia pale akichungulia, anaangalia sio wewe aliyekuumba, unakuwa mwingine uliyejibadilisha.